Tunaendelea kuongea juu ya Christmas. Mpinga Kristo anasema hatuwezi kusherekea Christmas kwa sababu Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hii ni hoja ya kijinga sana. Nisikilizeni. Tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wakina mama duniani. Je, hii inamaanisha kwamba wakina mama wote walizaliwa tarehe hiyo? Hapana, ni siku iliyotengwa tu kwa ajili ya kuwasherekea mama zetu. Tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya ukimwi duniani. Je, hii inamaanisha kwamba ukimwi uliingia duniani tarehe hiyo? Hapana, ni siku iliyotengwa ili tukumbushane kwamba ukimwi upo na tupeane mikakati na namna za kukwepa. Tunaendelea tu. Tarehe 16 mwezi wa 6 ni siku ya mtoto wa Afrika. Je, hii inamaanisha kwamba watoto wa Afrika huzaliwa tarehe hiyo? Hapana, si kweli. Ni tarehe tu iliyotengwa ili kusherekea tukio hilo, kusherekea mtoto wa Afrika. Lakini tarehe 25 mwezi wa 12 tunasherekea kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Inamaanisha Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Hapana, ni tarehe tu iliyotengwa kwa ajili ya kusherekea tukio kubwa la Mwokozi duniani. Basi Yesu Kristo alizaliwa lini? Biblia Takatifu ambayo ni chanzo kikubwa cha imani yetu haijatutajia Yesu alizaliwa lini, bali imetaja matukio makubwa, imetaja watu maarufu, imetaja sehemu muhimu ambazo zinalieleza vizuri tukio hilo. Tarehe haikutajwa kwa sababu kwa mwandishi wa maandiko matakatifu tarehe haina maana yoyote, haiwezi kumwokoa mtu, si muhimu. Cha muhimu ni tukio lililotajwa, yani kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo duniani. Basi tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 2 tunakutana na maelezo juu ya kuzaliwa kwa Yesu, kwamba Yesu sura ya 2 Injili hiyo aya ya kwanza na kuendelea, kwamba Yesu alizaliwa mjini Betlehemu mkoani Yudea, na ni wakati wa utawala wa mfalme Herode. Alafu kwamba baada tu ya kuzaliwa Wamajusi walikuja kutoka mashariki wakaja kumwabudu hapo Yerusalemu. Hayo ndiyo matukio ya kiimani yanayotajwa ambayo kwayo waandishi waliona yanaweza yakatusaidia kuielewa vizuri Christmas. Lakini pia tunaposoma katika Injili ya Luka sura hiyo ya 2 aya ya kwanza tunakutana na tukio la sensa ya kwanza ulimwenguni iliyoitishwa na Augustus, na wakati na kwamba hiyo ndiyo sensa ambayo ilikuwa ni ya kwanza duniani, na ni wakati wa sensa hiyo Yesu alizaliwa. Kwa hiyo kajisomee ili kuhakikisha kwamba Yesu alizaliwa kweli. Tarehe haikutajwa kwa sababu tarehe siyo muhimu, haimwokoi mtu. Sisi Wakristo tunasherekea tukio na siyo tarehe. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusaidie tusherekee vyema Krismasi yetu. Kristo Yesu amezaliwa kweli kweli. Haleluya, haleluya.